Kuna Agano Jipya kwenye kitabu cha Mathayo sura ni ile ya 22 na mstari wetu wa 36 hadi na 8. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Asante Muumba wa mbingu, tupo mbele zako kwa neno lako. Tungehitaji roho wa hekima na mafunuo atamie mkutano, ili tupate kulijua lile Mungu lililo katika moyo wako. Baba, usimame pamoja nasi ili tupate kulielewa neno lako. Tumeomba ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Neno letu tunalotaka kulizungumzia siku ya leo linahusu amri kuu. Tutajifunza amri kuu la Mungu, na hii amri kuu ni upendo. Ila nikiuliza mkutano, katika Biblia kuna amri ngapi? Ngapi? Kuna amri 12. Watu wanaogopa kujibu. Ni amri. Sasa katika hizi amri 10 imeitwa kuwa amri moja inayoitwa upendo, na tutapata maelezo yake vizuri hapa chini. Na ndio sababu nimesema ukiwa na swali unaweza ukiandika. Sikuelewa vizuri unaweza ukaandike, tutakujibu kwa wakati wake. Mungu katika uumbaji wake alipomuumba mtu alitaka mwanadamu aongozwe na amri hii ya upendo, aongozwe na amri hii ya upendo. Lakini watu wakakosa kuitii hiyo amri, wakakosa kuitii. Ndio sababu Yohana amesema hivi, amri hii ya upendo sio ya sasa, ni ya tangu zamani. Kwa sababu katika mpango wa Mungu wa milele alimuumba mwanadamu ili atembee na amri hii ya upendo. Bwana asifiwe sana. Lakini mwanadamu hakutaka kutii hii amri. Na wakati ninapoandaa somo, huwa nikiandaa somo kwa mfumo wa mafundisho. Kwa mfumo wa mafundisho. Na atakayenifuata anifuate kwa huo mfumo, utapata nafasi ya kunielewa. Lakini nilikuwa na baba mmoja sehemu fulani pale kambini, alikuwa anasema ini tutaka watu bike tutaka watu bi mambo tonda tonda batu benyuba ipi benyu no ili na nyokwa na mahubiri. Lakini kanisa, katika makusudi ya kanisa ni shule.
linalohitaji watu waelewe, wajue mambo ya Mungu. Mpango wa Mungu ni kusema mwanadamu ninamuumba na utu, na katika utu ni upendo, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ni upendo. Sasa wakati wanadamu waliposhindwa kutokutekeleza hiyo amri, Yesu wakati alipokuja akaleta neno hili. Ningetamani msomaji wetu mmoja asome neno hili kwenye Yohana, asome neno hili kwenye Yohana sura yake ya 13 mstari wa 34 hadi 36.
Some Yohana 13:34 hadi 36, inasema hivi: Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye.
Na wazi imetosha.
Amen.
Wakati Yesu alipokuja, akaja kuunda enzi mpya. Hiyo enzi mpya itakayowakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani ndiyo kanisa. Na kwa sababu ni enzi mpya itakayowakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani, akasema nimewapa amri mpya, kwa sababu kupitia nyinyi ulimwengu upate kujua kwamba nyinyi ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Ya upendo. Na mpendane ninyi kwa ninyi. Sasa wajibu ya kanisa inapewa mzigo mkubwa, na mzigo huu ndio ulioshinda ulimwengu, wakaupewa watu. Hii amri ndio itakayowaongoza watu, wakashindwa. Baadaye Yesu akaja akajipatia kundi, ndilo linaloitwa kanisa. Sasa nyinyi ndio watakaowakilisha kwa ulimwengu upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Mzigo mkubwa tulio nao, mzigo mkubwa. Na mimi nawaambia hivi, mpendane ninyi kwa ninyi, kwa sababu ulimwengu upate kujua ninyi ni watu wangu. Swali limekuja, tunapendana au hatupendani? Kanisa linapendana? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi upendo unastahili uanze kuonekana kwetu, ili mataifa na watu wengine wapate kuona kweli hawa ni wafuasi wa Mungu. Ni aibu kusikia kanisa watu wanagombana. Ni aibu kusikia ndani ya kanisa watu hawana upendo. Na mataifa yanatutarajia sisi, yanatutarajia sisi, kwa sababu ulimwengu ulishindwa na hiyo amri aliyoisema Yohana kwa ile waraka wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 7 na hadi 11. Akasema amri hii ni ya tangu zamani, lakini wanadamu walikosa kuitii. Na katika somo letu ni lazima tuangalie vipengele karibuni vitatu vitatusaidia. Kipengele chetu cha kwanza ni kutofautisha kati ya sheria na amri. Kutofautisha kati ya sheria na amri. Sheria ni nini? Sheria ni taratibu au mwongozo zilizotungwa na kundi kwa kurahisisha mfumo wa utawala kwenye taasisi au shirika lako. Kundi limekaa, sisi hapa tutakuwa na AVEC. Sasa kwenye yetu AVEC tutatia sheria gani? Kundi linakaa chini, mnaanza atakayekopa na akichelewa na hiyo deni anastahili tumnyang'anye vitu, atakayefanya hivi, munaweka sheria zenu. Limetungwa na wanani? Na kundi, nyinyi kwa nyinyi. Hiyo ndio inaitwa sheria. Ni tofauti na amri. Tusikilize sasa amri. Amri ni sheria inayotolewa na mwenye mamlaka makuu. Hiyo ndio nini? Ndio amri. Utake usipotaka, timiza. Kwa hiyo wakati tunaposema upendo ni amri, ina maana usipotimiza upendo wewe sio wa nani? Sio wa Mungu. Sio sheria iliyotungwa na wanadamu. Ni sheria iliyotungwa na Mungu mwenye enzi zote. Na makusudi ya kumuumba mwanadamu ni nyinyi mpendane. Kwa sababu sisi, mimi Mungu katika enzi yangu ni upendo. Na ikiwa kama hauna upendo, hauna wa kwangu. Ni amri. Sababu ni sheria inayotolewa na mkuu, sio ya wanadamu. Sijui kama tunafuatana vizuri. Upendo ni nini? Ni amri. Lakini sasa kuna upendo unaoitwa fake. Huu upendo ndio upendo wa unafiki. Upendo wa unafiki. Siku moja nitasema kwanza hivi. Tulipokuwa Fizi kwa masomo, tulirenti nyumba sisi vijana watatu. Mimi nasoma Bandari, wenzangu anasoma kwa Amani, wengine walikuwa wanasoma sijui kwa mapadri huko. Karenti nyumba yetu. Sasa siku ya Jumamosi mimi nikaenda kufua nguo asubuhi. Hatukusoma siku hiyo. Mimi kuingia ndani ya nyumba nikakutana ndani ya nyumba mnatoka msichana tunayesoma naye kwa institute yetu ya Bandari. Zaina, ushiro wa choko kusema. Nikaangalia naye ndani kuna kijana yule mwenzangu tunao renti naye nyumba. Ubungei mwenye nyumba ndio kampisi yetu hii. Nisindikize. Acha kwanza niandike mavazi. Nikamsindikiza. Akaniambia hivi, nilikuwa mwinjili. Nilikuwa mwinjili. Sasa injili yako mimi natufuata mpaka basi Walioniita ni nyinyi. Sasa huyu mwenzako huyu namwachia Nouveau Testament mbili, ya Kifaransa na ya Kiswahili. Ilikuwa siku moja niko napita njiani, akaniambia nakupenda. Unanipenda eh? Sawa. Na mimi nakupenda zaidi. Nikamjibia hivyo, nakupenda zaidi. Tupatane siku. Tupatane siku. Walipopatana siku, ikaja kuangukia hiyo ya hiyo Jumamosi. Sasa kijana au msichana alikuwa mlokole kweli. Yeye akaenda kujiandaa kwa mahubiri sasa. Sema yule kijana nampata. Alipofika pale akasema, kwa mimi nakuja. Na mimi nakuletea zawadi ya kwanza ni Nouveau Testament. Wewe ulisema unanipenda. Unanipenda kwa upendo wa aina gani? Nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Akasema na mimi nakupenda, lakini naona upendo wako ni upendo wa kuniingiza kwenye hasara, lakini mimi nakuletea upendo wa kukutoa kwenye mauti ili uingie katika uzima wa milele. Unaona, lugha zote ni lugha moja, lakini iliyo na nini? Na utofauti. Kuna upendo mmoja unaweza kusikia nakupenda, lakini ni upendo wa kukuangamiza. Huu ni upendo fake. Na kuna upendo mwingine unaoitwa upendo wa unafiki. Tunaona wakati wa Yesu anataka kushikwa ili atimize ahadi ya Mungu, mpango wa Mungu. Ukimuona jinsi Iskarioti, Yuda Iskarioti alivyokuja, achungela mapembe, lakini Yesu akamtazama akasema, ewa, timiza yale tu yanayoingia ndani ya moyo wako. Alikuwa na upendo wa unafiki. Lakini upendo wa Mungu ni upendo unaotuingiza katika uzima wa milele. Msichana huyo nilimuona ni msichana wa kipekee, na nikamwona kweli alikuwa katika Injili. Tuko njiani akanipiga swali, na wewe uliingia kanisa gani? Yeye akatanguliza, mimi nasali kule kwenye Kadafi. Na mimi nikamwambia, na mimi niko hapa Bwana, hapa kwa kanisa la Methodist hapa. Huko Methodist sawa kabisa. Wakati nilipokuta yule mwenzangu alikuwa anafadhaika kama yule mwenye anaishiwa mvua ya nini. Maana alichokitarajia akakiona kimekuja tofauti. Kwa hiyo tumetaka kuonesha upendo jinsi ulivyo. Upendo jinsi ulivyo. Kuna watu wanatumia neno upendo kwa sababu ni neno upendo, lakini ndani yake kuna unafiki. Na sisi wanaobebwa na neno ninakupenda tunafuatana na neno la ainisho. Au unaona maana kwa upendo, ainisho upendo. Ainisho tu ya neno upendo. Ndio kwa sababu kila mtu anaposikia neno upendo anavutiwa. Kwa sababu lina ainisho yake. Mtu anaposema nakupenda, ina maana nimekufikiria kukutendea kila kitu chema. Upendo ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka kuonesha kipengele chetu cha pili ni upendo wa pande mbili. Upendo wa pande mbili. Huyu Mfarisayo wakati alipomwendea Yesu, Yesu alipokea maswali mengi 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 sana. Hata maaskari walimwendea. Na sisi je? Na Wamalaya na wao walimwendea. Maana walimtambua yeye ni mwalimu. Na kwa sababu yeye ni mwalimu, kwake kuna jibu ya kila hitaji. Huyu mwalimu wa sheria na yeye akamwendea mwalimu mwenzake. Akaenda na hili swali. Ewa, wewe nawaza huko mwalimu, tena mwalimu mzuri. Swali langu ni hili. Kati ya hizi amri zote, amri ya wapi iliyo kubwa zaidi? Yesu akakaa akaangalia, huyu. Akasema, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa akili na kwa roho yako yote. Na ng'ambo nyingine katika upendo, jirani kama nafsi yako. Ni upendo wa pande ngapi? Na huo upendo, hili neno hili ndilo linalopatikana katika zile amri 10. Zile amri 10, kuna sehemu ya kwanza Mungu amesema usiwe na miungu mingine ila mimi, usifanye hiki na hiki ila mimi. Na sehemu ya pili sasa ya zile amri anaanza usifanyie huyu hivi, usifanyie huyu.
Ndio zile amri kumi zimegawanyika katika sehemu mbili, upande wa Mungu na upande wa wanadamu, yaani mtu na mtu na mtu na Mungu na Mungu. Sasa wewe ndiye mtu wa katikati. Sasa upande wa Mungu umpende, kwa sababu ukimpenda Mungu utalitii neno lake. Ukimpenda Mungu utamtumikia. Ukimpenda Mungu hautakuwa na kimungu kingine chenye utaweka mnyumba yako uanze kukiabudu isipokuwa yeye tu. Bwana asifiwe. Ulimwengu kuna mambo mengi, kuna mambo mengi kabisa. Kumbe kuna watu wanaabudu vibajiwe, vibajiwe. Siku moja marehemu Dunia Nganda huyu wakafika na ndege kule kwetu, walikuwa katika Injili. Sasa babu mzaa mama akawa mgonjwa sana. Sasa kwa ule uhusiano sisi wa kanisa tukafika kwenye kwa Reverend Nganda. Hapa sisi tuna mgonjwa na hivi tuko na nataka labda hii helikopteri yenyewe inafika hapa inaweza ikambebe ifikishe Msimbake au Numbi. Akasema hakuna shida. Hakuna shida. Tukaingia mle ndani. Mzee yuko hoi. Baba shugo echupa mwato opata usafiri. Avion ya. Nani ninaye mimi shika na waka ibwe. Kumbe alikuwa na kijiwe fulani ndani ya nyumba yake, alikuwa akikiita yanja. Sasa ako na kimimina mafuta kila. Na kiko wapi babu? Hiyo yumbo. Hakina maana hicho. Sasa hivi kinakusaidia kitu gani? Kinakusaidia kitu gani? Twende bwana, ndege iko haraka. Ulimwengu kuna mambo mengi. Kuna watu kumbe wana vinyago vingine wanavyovitia ndani ya nyumba zao. Lakini Mungu katika upendo wa mambo yake amesema usiwe na kitu kingine chenye unachostahili kuabudu huko. Anataka ulitii neno lake. Mpendwa, soma kwanza ile Zaburi ya 119 na mstari wa 11. Tuone faida ya kuwa na neno la Mungu ndani ya moyo wako.
Zaburi.
Zaburi ya 119 na mstari wa 11.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutende dhambi.
Ha? Dhambi. Ukiliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, mimi ile Zaburi ikinifariji sana. Ukiliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, litakufanya wewe uogope dhambi, sababu na neno. Na ikiwa kama unampenda Mungu, utalitia neno lake ndani ya moyo wako. Ikiwa kama unampenda Mungu, utamtumikia. Ikiwa kama unampenda Mungu, hautaweka vitu vingine vya kuabudu. Utamwabudu yeye aliye wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Basi. Bwana asifiwe sana. Upendo kwa Mungu, upendo kwa wanadamu, si ndio mambo ya pili sasa? Upendo wa pande mbili. Soma Mathayo sura ya 7 na mstari wa 12.
Mathayo 7:12 nasema, basi yeyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Ndio. Ndio. Bwana asifiwe sana. Biblia imesemaje? Yale unayotaka nyinyi mtendewe na watu, na nyinyi watendeeni hivyo. Nauliza swali. Nani anayetaka kuibiwa hapa? Kuna anayetaka kuibiwa? Kanisa mbona linanyamaza sana? Hakuna anayetaka kuibiwa. Na ikiwa kama wewe hautaki kuibiwa, na wewe usifanyaje?
Usiibe.
Kwa maana mengine naweza nikasema hivi, kile wewe usiotaka watu wakutendee, na wewe usikite.
Ulimwengu tungekuwa na amani. Tungekuwa na amani. Lakini utakuta watu wanasimama pale kutendea watu mambo mengine, yeye lile halitaki limfikie. Ni kwa sababu watu hawataki kulitii neno la Mungu. Yesu akaja kukaza hii amri. Akasema ya kwamba yale mnayotaka watu wawatendee na nyinyi watendeeni hivyo hivyo. Kuna asiyetaka kupewa? Kila mtu anataka apewe. Ningemshangaa sana ndugu yetu mmoja pale Tanzania aliyekuwa akiitwa Dafa. Alikuwa na magari na vitu kabisa. Lakini namzungumzia sasa, wote na mke walikufa juma moja wote. Ikawa siku moja akahangaikia simu. Hii masimu ya touch ilikuwa bado haijavuma sana hii wanaoita Android hii. Yeye na mke wake walikuwa na hizo Android. Sasa Afrika Kusini akatumiwa simu. Kila wakati naenda kuposta. Naenda kuposta. Mtoto wake akamuuliza, "Sasa mzee, huko kuposta huko nini?" Asema anatumiwa simu. Simu wewe. Alipofika posta ikutumika. Anarudi. Simu ana katalogi yake vizuri, anayo. Kuja kuangalia kasimu, nazo ni simu kidogo tu. Lakini sababu ni zawadi. Aliiona ni ya thamani sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu ni muhitaji, kila mtu anataka apewe. Na wewe kama unataka kupewa, na wewe upate. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile tunachotaka tutendewe na sisi tuwatendee na wengine. Hiyo ni amri tuliyopewa ya sisi kwa sisi, ya Mungu na wewe tumeshaizungumzia hapo. Na kama ukuelewa, nipigie hata simu, tunakuwaka wazi muda wote. Nawaza kipengele chetu cha mwisho ili tufike kwenye hitimisho. Sifa ya amri hii ya upendo, sifa zake, sifa zake. Hizi sifa zake tunazipata kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura yake ya 13, na tukianza ule mstari wa 4 na waza mstari wa 4 hadi 7. Nataka niende na moja baada ya nyingine, labda tupate kuona sifa ya upendo. Sifa ya upendo. Pendo, ungesoma.
Wakorintho wa kwanza sura 13 na mstari wa 4.
Haya, hadi 7.
Nianze 7.
Hadi 7.
Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hausujudu. Upendo hautafuti tafadhali, hautakabari,
Na utakabali.
haujivuni. 5. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu,
Kabisa.
hauhesabu mabaya,
Hauhesabu mabaya.
haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Asante sana.
7. Huvumilia yote, huamini yote,
Yote.
hutumaini yote, hustahimili yote. Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana akubariki sana msomaji. Labda Kiswahili vinaweza watu wengine wasipate kuelewa, yaliyozungumziwa pale. Pointi ya kwanza imesema upendo huleta uvumilivu. Upendo huleta uvumilivu. Na tumeelewa tunda la uvumilivu linatuliza ghasia nyingi zinajitokeza, kwa sababu pana upendo patakuwa na uvumilivu, watu huwa wakivumiliana. Kuna pointi ya pili, upendo ufadhili. Kufadhili kuna maana kusaidia mtu na roho ya huruma ndani. Kuna mtu anaweza akakusaidie, lakini ndani hakuna roho ya huruma. Lakini mfadhili ni mtoa msaada na ndani mna roho ya nini? Ya huruma. Ya huruma. Na wewe naomba ane abe imani kabisa. Lakini aso wai tuka au tabu chini ndio kama wewe ni buiho na sasa hakupe na ile roho ya huruma. Tena anakupa na kukushimanga. Lakini wewe kwa sababu ni mhitaji najibebea tu. Lakini kufadhili ni kusaidia mtu na ndani mna roho ya huruma. Hiyo ni sifa ya pili ya upendo. Upendo hauoni wivu. Kwa sababu fulani anafanikiwa, inakuwa kero ndani ya moyo wako. Fulani akipata kitu, wewe sasa kinakuuma. Hapana, palipo upendo, fulani akifanikiwa ni chako, ni chetu, chako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Palipo upendo hakuna uwivu. Kwa sababu fulani ndio anapata hiki, sasa unaanza njama zingine za kutaka. Palipo upendo hakuna hicho.
Amen.
Kipo. Palipo upendo hakuna majivuno. Majivuno, mimi ndiye msomi hapa. Mimi ndiye niliye na kipaji hiki. Mimi ndiye. Hapana. Palipo upendo hakuna majivuno. Hakuna majivuno. Na zaidi sana unaweza kuona palipo upendo unyenyekevu ndio unadumu pale. Hakuna majivuno. Sifa yake ya nne, upendo hauna kiburi. Asili ya kiburi ni kudharau watu wengine. Kudharau, atafanya nini huyu? Lakini palipo upendo hakuna hiyo dharau. Hakuna hiyo dharau. Hata kama ni mtu mnyonge, kazi yake ni kutaka wale walio wanyonge na wao wainuliwe. Kwa sababu ya nini? Ya upendo. Upendo huleta adabu. Adabu inaleta kuheshimiana, mkubwa kwa mdogo. Sababu ya upendo, ninyi wote mtajisikia mko sawa. Hiyo ni sifa ya upendo. Upendo huleta ujamii. Huleta ujamii. Siku moja nawaza nikuwe chini, niliposema ya kwamba mimi kama vile Mkristo nikinunua gari, hiyo gari ni ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimeliona hapa tuko na tunda kwenye magari na sisi bado hatujajua hata kuzitembeza. Lakini kwa sababu tunakuta Wakristo wana magari, hatuhangaiki. Kwa sababu ya upendo ulio ndani ya kanisa umeleta ujamii. Kitu cha Tertio akiwa nacho ni cha kanisa, kitasaidia kanisa. Huko chini nilileta mfano mmoja, mimi sikuwa naelewa. Mchungaji wetu akasema tunataka kwenda Mlimba na hapa tuna mabaskeli. Nikamuuliza kanisa haina hata baskeli moja. Haina hata baskeli moja. Lakini alipoanza kutaja, Leonardo kuna baskeli, uitoe. Wengine kuna baskeli, uitoe. Juzi aliposema ya kwamba kanisa ina mabaskeli. Kwa sababu alijua ndani ya kanisa kuna ujamii. Na ujamii huletwa na nini? Na upendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa ni lazima litembee katika upendo.
Amen.
Hizo ni sifa Upendo. Upendo, wapendwa, haulete kisirani cha haraka. Kaneno kadogo tu, jua litaanza hapo mpaka jioni, wanaokuja huko kufika nyumbani anaanza kwa anaanza kwanza. Palipo upendo kisirani hakipo cha haraka. Ndio vile Biblia imesema. Sababu ya upendo ulete mambo mengine yahifadhiwe kwanza. Sababu ya nini? Ya upendo. Upunguze nini? Hasira. Na ya mwisho yetu, palipo upendo hakuna kumbukumbu ya mabaya. Wengine huwa na makarne, tarehe fulani katika mwaka fulani ulifanya tena jambo kama hili. Maana kazi yake ni kwenda kuamsha ule uchungu uliopita. Na panaposema ya kwamba upendo umefuta yale makumbukumbu ya mabaya, ina maana pana nini? Pana msamaha. Bwana asifiwe sana. Sababu msamaha ni kufuta kosa lile lililotendeka ili lisiwe laonekana kila wakati. Sababu ya nini? Ya upendo. Hizo ni sifa zake. Hizo ni sifa za upendo. Na asili ya upendo huleta furaha siku zote, huleta furaha ndani ya maisha ya watu. Hitimisho la somo letu, naomba wapendwa mnifuate hapa kwa sababu tumeenda kufika kwenye mwisho wa somo letu. Na hitimisho letu tumeenda kuona alama ya upendo. Alama ya upendo. Alama ya upendo tumeipata kwenye waraka wa Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 17.
Nasema hivi: lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamfidia huduma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Ndio. Mtaji. Ndio.
Tuendelee? Tuendelee.
Shuka kidogo.
Okay, 18. Watoto wadogo, tusipende kwa neno
Tusipende kwa neno,
wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
kwa ulimi. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Palipo upendo na alama ya upendo ni tendo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba tusipende tu kwa maneno, tusipende tu kwa ulimi, lakini unanipenda pana nini? Biblia imesema hivi, Yesu alipopenda ulimwengu akatoa mwanaye wa pekee. Ina maana palipo upendo ni lazima pana tendo. Hakuna tu na kupenda na hakuna alama ya kupenda. Alama ya kupenda ni tendo. Sasa nampenda Mungu, nitamtumikia. Nampenda Mungu, nitatii. Nampenda mwanadamu mwenzangu, hawezi hangaika na mimi niko na kitu. Hiyo ndio matendo sasa yanayopatikana. Ni kama vile Paulo na Yakobo walivyosema, mimi ninayo imani. Tunaona imani yako. Sasa imani yako tutaiona wapi? Kwa matendo.
Matendo.
Kwa matendo. Na ndivyo ilivyo upendo. Upendo ni lazima utaonekana sasa kwa vitendo. Sio kwa ulimi, sio tu kwa maneno, hapana. Ni lazima vitendo vionekane. Leo tunasema hapa tunataka tupate jengo la sisi kwenda kumwabudu Mungu wetu, tuondokane na hii saa 7 saa 8 na sisi tuwe sehemu yetu. Wanani watakaotumika? Ni wale walio na upendo kwa nani? Bwana asifiwe sana. Maana wakati unapochukua kitu chako unampatia Mungu, unaona kama vile kimeenda kuzalishwa, hakipotee.
Hakipotei. Wapendwa katika Kristo, siku ya leo tumejifunza kwa ajili ya amri kuu ya Mungu. Na hiyo amri kuu ya Mungu tumeenda kuona ni upendo. Ni upendo. Na ndani ya upendo ndimo mnaingia zile zote amri 10 tunazozitaja. Hata katika Musa alipoambiwa mwile sanduku ya agano ndimo mulimowekwa zile amri 10. Lakini zile sheria zingine zote alizoziandika zinazosema kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura yake ya 31 mstari wa 26, aliambia Walawi asema sheria hizi musiziweke ndani ya nini? Ya sanduku, mtaziweka kando. Na hizo sheria hizo ndizo zinazosema katika maandiko ya asema alikuja kutengua sheria mojawapo. Lakini zile amri 10 alisema sina hata wajibu wa kuondoa hata nukta hii moja mpaka yote yafanyeje? Yatimie. Bwana asifiwe sana. Hizo ndizo zilizokuwa amri 10 zilizowekwa ndani ya sanduku ya agano. Na zile zingine sheria zote kama zilikuwa 610 na ngapi ziliwekwa kando ya sanduku ya agano. Ziliwekwa kando ya sanduku ya agano. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, ni lazima tutembee na upendo. Na huu upendo tulio nao ni upendo mzigo mkubwa. Biblia imesema hata maadui zetu tuwapende. Hata wanani? Adui zetu tuwapende. Tuwapende. Sababu ndio kuwakilisha tunda la Roho hapo ulimwenguni. Mzigo mkubwa tuliopewa sisi kama vile kanisa. Tutembee katika upendo. Tukiwa katika upendo, watu wa ulimwengu ndipo watakapotambua ya kwamba hawa ni wana wa Mungu. Na Mungu abariki neno kupitia jina la Yesu. Amen.